Bulldozer Mwamposa ametoa vifaa hivi. Ni picha ya Biblia pia kwamba katika maongezi ya Yesu ya mwisho amesema, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, lakini nilikuwa kifungoni mkaja mkanijia. Kwa hiyo moja ya mambo muhimu ambayo Yesu anayatazama ni jinsi tunavyoweza kuwatendea wageni, ni jinsi tunavyokutendea wenye njaa, ni jinsi tunavyoweza kuwatendea wenye kiu, na mwisho hawa waliofungwa. Kwa kuwajia hawa waliofungwa ni agizo mojawapo la Yesu. Kwa hiyo wamekuja kwa ajili ya hii ili pia waweze wana haki pia ya kuona taarifa mambo yanayoendelea, wana haki pia ya kusikia Injili, kwa sababu wote tulikuwa tumefungwa, wote tulikuwa tumepotea. Yesu anawapenda wafungwa, ndio maana amemtumia mtumishi wa Mungu kuleta vifaa hivi viendelee kuleta nuru kwenye maisha yao. Mungu awabariki pia kwa kazi njema mnayoifanya kwa niaba ya mtume.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Alafu vile vile nimshukuru kwa kuwainua na kuona kwamba mahali pekee ambapo tunaweza kupeleka zawadi hizi ni Gereza Kuu Uyui. Kwani kuna sehemu nyingi ambazo kuna watu kama hao ambao wametengwa kwenye maeneo mbalimbali, hamjaweza kufika huko, lakini ikawapendeza mkaona kwamba ngoja tuende Gereza Kuu Uyui. Basi hata sisi viongozi pamoja na wapiganaji tunawashukuru sana, kwani hizi zawadi si tu kwamba zinawafurahisha wenzetu ambao wametengwa na jamii, hapana. Ni kwamba vile vile zinawapa mafundisho mbalimbali, hata pale wanapopata nafasi ya kutoka nje tena wanakuwa hawajapitwa na wakati kwa baadhi ya mambo ambayo tayari walikuwa wameshayaona kupitia kwenye media kama hizi. Basi niendelee kusema tu msichoke kutuletea vitu kama hivi, na ikiwezekana na vitu vingine, kwani sisi mara nyingi tunakuwa na changamoto nyingi, ukizingatia kwamba hawa ni watu ambao wamekaa mahali pamoja, hawatembei, wanasubiri tu hatima ya kesi zao au hatima ya kumaliza vifungo vyao. Kwa hiyo wanapopata vitu kama hivi, na wao kwa ujumla wanaona kwamba kumbe kweli wanajaliwa na jamii waliokuwa wameacha kule nje. Alafu isitoshe wanajifunza kwamba kumbe na wao wanatakiwa wawe na busara, na wanapotoka waachane na mambo ya kurudi tena gerezani. Kwa hiyo isitoshe tu kwamba hizi zawadi zinatosha. Mungu awabariki sana na waongezee pale mlipotoa. Na hizi salamu zifike kwa waumini wote kwamba wawe na moyo huo wa kutoa na kuwajali wale ambao wako kwenye makundi mbalimbali kama haya ambao wako gerezani. Asanteni sana.
Kwa Yesu yote yanawezekana.